Yo yo, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Nia TV? Kwa majina naitwa Jacob Angelo, almaarufu kwa jina la kazi kama ODONG ODWAA. Nafanya sanaa ya muziki.
Peleke moto, peleka moto, peleke moto, peleka moto, peleke moto, peleka moto.
Odong! Yeah. Usishe kununua chipsi tu, nyama nyingi kuliko chipsi zipisi. Anakula zege wanakodolea mahipsi tu, na unapasuka ujanyonya hata lipsi.
Mimi ni mzaliwa wa Iringa, kata ya Kihesa. Elimu yangu ni elimu ya chuo kikuu na taaluma yangu ni mwalimu. Yeah. Safari yangu ya muziki imeanza miaka kama 9 au 10 iliyopita. Serious kabisa nilianza kufanya muziki mwaka 2014 nikiwa kidato cha 4. Yeah, nikiwa kidato cha 4 ndo kidogo nilianza kuwa serious sana na sanaa ya muziki. By the way, nimeanza 2014 muziki, lakini kipaji changu sikugundua mwaka 2014. Mimi nilianza kugundua na kipaji cha kuimba tangia nilivyokuwa sekondari. Na nilikuwa nagundua kwamba nina kipaji cha kurap tangu nilivyokuwa form 2, I mean kidato cha pili. Ndio nilivyokuja kugundua kwamba nina kipaji kikubwa cha kurap. Na kipindi hicho sasa nilikuwa katika mazingira ambayo hayakuweza kuniruhusu kufanya muziki yani. Kwa sababu nilikuwa mseminari, nilikuwa nasoma shule za watawa, nilikuwa nasoma shule za kanisa. Na kule kwa mifumo yao nini pale seminarini na shughuli za muziki, sasa muziki huu wenyewe tunaoita muziki wa kidunia, vilikuwa ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Na hiyo nadhani ilikuwa pia ni moja ya sababu mimi nilipofika form 3 nikatoka seminarini nikahamia shule za kawaida za uraiani, kwa sababu pale nilikuwa napigwa limitations nyingi sana kuhusiana na swala la muziki, na ukizingatia pale ni shule ya watawa nini, so ilibidi nihamie shule za mtaani huko. So form 3 nilitoka seminarini, form 4 nikaja kusoma shule za kawaida za uraiani, na huko ndo kidogo nikaanza kuwa serious kabisa na masuala ya muziki. Tulikuwa tunashiriki kwenye graduations nini, tunafanya rap, na nilikuta vijana wenzangu pia ambao wanafanya muziki pale wenye vipaji pia. So tukawa tunaungana. Kwangu mimi ilikuwa ni faraja kupata company ambayo ingeweza kuendana na mazingira yangu kwa kipindi kile. Baada ya 2014 kumaliza kidato cha 4, nilipata nafasi ya kwenda kusoma advance, I mean kidato cha 5 na cha 6 seminarini tena, Mafinga seminari. Kwa hiyo bado tena ikawa ni ngumu tena kuendelea kufanya muziki. Kwa mara ya pili tena nikaamua nizingue tena seminarini. Nikazingua seminarini kwa sababu muda huo sasa ulikuwa huwezi ukaniambia chochote kuhusiana na muziki. Yaani kila ninachokifanya, kila nilichokuwa nafikiria ilikuwa ni muziki tu. Kwa hiyo nayo pia ikasababisha tena niache masuala ya advance, nikaingia zangu chuo kwenda kusomea kozi ya ualimu. Na nilipata nafasi kuwepo pale UDOM. Kipindi hicho kulikuwa kuna special course moja ilikuwa imetoka, kwa sababu kipindi kile kulikuwa kuna uhaba sana wa walimu wa science hasa katika shule za vijijini. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kwenda kusoma ualimu kwa ajili ya masomo ya science. Tulikuwa vijana wengi sana. Tukaenda pale UDOM, na pale mimi sasa ndo muziki ndo ulipoanza kuchanganya sana sasa, kwa sababu pale nilikuwa free. Kama unavyojua mazingira ya chuo, unakuwa free kufanya chochote unachohitaji kukifanya. Na uzuri nilipofika chuoni, nikakutana ile nafika tu nikakutana na mashindano pale chuoni, kwa kuna mashindano ya kutafuta kipaji, ya kutafuta vipaji katika college zote za pale UDOM. Ilikuwa inaitwa UTS, UDOM Talent Search. Ilikuwa ni mwaka 2015 16 kama sikosei. Yeah, 15 16. Na nashukuru Mungu nilishiriki yale mashindano na nikafanikiwa kuwa kinara yale mashindano, nikawa mshindi namba 1. Mpaka nilivyomaliza chuo, Nilitoka Dodoma nikaenda Morogoro. Kuna kazi nilikuwa nafanya pale kijiji kimoja kinaitwa Dumila, kuna shule nilikuwa nafundisha pale. So nilifundisha pale kwa takriban miezi 8, almost a year. Yeah, almost a year. Nimefanya ile kazi na bado pia nikawa naona sasa na demand yangu kubwa ilikuwa ni kuja Dar es Salaam kuweza kufanya mziki. Sasa niliamua kuachana na shughuli yoyote, shughuli zote ambazo nilikuwa nazifanya. Nikaona sasa ni wakati sahihi wa mimi kufanya mziki. So nikaacha pia na kazi niliyokuwa nafanya, nikapanda gari nikaja Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam nilishiriki mashindano yanaitwa City Rap Battles. Nashukuru Mungu nikawa bingwa tena yale mashindano. Kwa sababu na pia na ndo target ambayo nilikuwa nimetumia ni kufika Dar es Salaam, kwa sababu nilivyokuwa kule mkoa Morogoro nilikuwa na check yale mashindano Instagram. Season 1 ilipoisha wakatangaza msimu wa pili wa yale mashindano, na mimi nikaona sasa ndo nije nijiunge kuanza pia kushiriki katika yale mashindano season 2. So nilifika Dar es Salaam katika hali ngumu sana, kwa sababu nilifika nikiwa sina washikaji, kwa sina sehemu ya kukaa, lakini I had just to sacrifice myself kwa kile ambacho nilikuwa nakiamini na nakipenda. So niliamua yani liwalo na liwe, vyovyote iwe tu, nikaamua kuja Dar es Salaam bila hata kujua nitafikia kwa nani na nitakuja kufanya issue gani. What I was knowing kwamba nakuja kufanya muziki. So nilifika Dar es Salaam, bahati nzuri kuna mshikaji wangu tulikuwa tunasoma naye chuo, alikuwa anaitwa Deo, tukutana naye kwa Dar es Salaam. Pia yeye alikuwa tayari mwenzangu alikuwa na chumba amepanga Gongo la Mboto. So me for the first time nilifikia Gongo la Mboto kwa mshikaji wangu. Nikawa natoka Gongo la Mboto tunakuja kufanya haya mashindano City Rap Battles yalikuwa yanafanyika pale Mikasa Lounge Ubungo pale. Nashukuru Mungu nikawa nafanya vizuri sana katika yale mashindano mpaka nikaja nikapata mdhamini pale pale kwenye yale mashindano, nikapata mdhamini ambaye alikuwa amejitolea kunisimamia kwenye muziki wangu. Ndio ilikuwa management yangu ya kwanza, walikuwa wanaitwa Pincliff Entertainment. Basi akanichukua yule father, nikawa nimehamia kwake pia na yeye, kwa sababu pale nyumbani kwake alikuwa na studios nini, so ikawa inaniwia pia hata urahisi katika kurekodi na nini. So huku na record huku naendelea na haya mashindano. Lakini mambo pia hayakuwa mazuri kwenye management yangu ya kwanza. Ikafika tu kipindi mwaka 2019 mwanzoni kabisa niliamua kuterminate zile contracts ambazo tulikuwa nazo na yule father, kwa sababu nilikuwa naona nahitaji kupiga hatua. Alikuwa amenibeba kadri ya uwezo wake pale mpaka tulipofika, kwa hiyo tukawa tumeshindwa kuendelea mbele zaidi ya pale. So nilikuwa naona kabisa kuna uhitaji kabisa wa kupata watu ambao wanaweza kawa na support ya kunitoa pale ambapo father amenifikisha na kuendelea kupiga step nyingine, kwa sababu father yule wa kwanza kadri ya uwezo wake tulibebana tukaenda tukaenda mpaka pale tulipokuwa tumefika, nikaona kabisa ndo ukomo wake. So I just nilibidi tu nimshukuru kwa sababu of course amenipigisha hatua moja at least, sikuwepo pale ambapo nilikuwa mwanzo. So ilibidi nimshukuru na nikaamua kuterminate mkataba wetu. Na niliterminate mkataba kipindi ambacho sijapata wadhamini wengine. Unaona? So maana nikawa tena na mtihani wa kutafuta wadhamini wengine. Nikarudi Gongo la Mboto kwa mshikaji wangu ambaye nilipokea mara ya kwanza. Basi tukaendelea kupiganisha pale, tulikuwa tunauzaga banda la chips. Tukawa tunaendelea kupiganisha, tunapiganisha, tunapiganisha. Kipindi hiki kilikuwa kigumu sana kwangu, kilikuwa kigumu sana kwa sababu ni kipindi ambacho nilipitia maisha magumu sana. Ukizingatia katika kipindi kile mchumba wangu pia alikuwa mjamzito na mimi bado nilikuwa sijajimake, sijajipata kabisa, yani sikuwa na kazi ya kuweza kuniingizia pesa, na unaelewa vipengele vya mama mjamzito, makliniki manini, sometimes homa za hapa na pale. So nilipitia wakati mgumu sana na ilinikata sana. Ilibaki kidogo sana nikate tamaa ya kuendelea kufanya muziki, kwa sababu niliona mwisho wa siku anaweza mtoto akazaliwa akanikuta still bado niko vile vile, sijapiga hatua, afu ikawa mahangaiko pia kwa familia. So Nilikuwa nimekaribia kabisa kukata tamaa ya kufanya mziki na nikawa nimeendelea kufanya issue nyingine. Ndio hapo tukawa tunakimbiza goli la chips na washikaji zangu. Hivyo kidogo nachokipata, naishi na mjamzito wangu.
Niko high, niko fresh, niko sawa, tuna mistari bila takupa gawa. MCs wakituona wanachachawa, hawezi hata wakiungana kama Ukawa.
Kawa.
Twende, niko na mwanangu Stani, mistari mingi kabaniani, wanajua sina wao tufanani, sababu na chana na niko hapa kwenye ramani.
Kwa nikawa yani na muda mwingi sikuwa nautumia tena kwenye mziki. Nilikuwa natumia katika shughuli nyingine. Nakumbuka kuna kipindi hata nimeshawahi kuwa machinga. Kwa tunauza hivi vinguo vya watoto nini, viulembo ulembo vya wadada, vieleni hivi. Tumeuza sana, tukimbiza sana Gongo la Mboto kule, uza sana. Sometimes tulikuwa tunatoka na mwanangu mmoja anaitwa Ima. Tunatoka Kariakoo, hatuna hata hela. Yaani tumetoka kuchukua mzigo, tumemaliza hela yote, alafu sisi mtaji wetu haukuwa na hela nyingi. Yaani ukiwa na 40,000 tu ndio ulikuwa mtaji wangu. Lakini huwezi amini sometimes ilikuwa inanishinda hiyo 40,000. Sometimes tunaenda Kariakoo pale mnanunua mzigo huo hivyo vieleni eleni kwa ajili ya kwenda ku supply huko mtaani, na unajikuta umemaliza hela zote pale pale Kariakoo. Mara moja nimewahi kutembea hadi ya mguu kutoka Kariakoo hadi Gongo la Mboto. Imagine ni umbali kiasi gani. Hii ndio ilikuwa inazidi sasa kunikata kabisa, nikawa naona man, kuna kuelekea, nilikuwa naona sasa ni vema kurudi hata mkoa kwa wazazi, nikatulize kidogo hata ubongo, sababu niliona nachanganyikiwa. Lakini Mungu si Athmani. Ilifika mwezi wa 10 mwaka 2019 tarehe 2 nakumbuka, mjamzito wangu alijifungua. Akajifungua mtoto wa kiume ambaye ndio mtoto wangu wa kwanza, anaitwa Ivan. Hii nadhani ilitaka kunichanganya kidogo kwa sababu sasa niliona oh, the kid has already come. Utafanyaje sasa mtoto ameshafika na baba ueleweki bado. Lakini ikanipa pia ujasiri, nilikuwa nikimuona dogo kana napata ujasiri fulani, naona man, nimeshakuwa baba sasa, I don't have to go back, inabidi tu ni fight kwa ajili ya maisha yangu na ya mwanangu. Na bahati nzuri ni kama mwanangu alikuwa amekuja na baraka fulani hivi, kwa sababu yeye amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 na mwezi mmoja tu mbele, mwezi wa 11 yalifanyika mashindano ya Super Nyota. Haya ni mashindano yalikuwa yanaandaliwa na kituo cha Clouds pale, Clouds Media Group. Yalifanyika mashindano ya Super Nyota, nikashiriki pia, nikajitosa kushiriki yale mashindano, na nilikuwa nimesema ile ndio itakuwa karata yangu ya mwisho kwenye muziki. Kama ingeshindikana pale, nadhani leo nisingekuwa nafanya muziki tena, kwa sababu mambo yalikuwa magumu sana. So nikaingia kwenye yale mashindano na nakushukuru Mungu kwa mara ya tatu tena nikashinda mashindano mengine. Nikiacha na yale ya UDOM, UTS, kaja nikashinda City Rap Battles, na mara hii ya tatu nikashinda Super Nyota. Haya yalikuwa ni mashindano makubwa sana. Katika mashindano yote ambayo nimewahi kushiriki, nadhani haya ndio yalikuwa mashindano makubwa na yalinipa sana fan base kubwa, yalifanya pia hata watu kunifahamu. So nikawa nimeshinda yale mashindano. Nashukuru Mungu. Ilikuwa mwezi wa 11 mwaka 2019. Nikawa nimepata pesa pia. Nilishinda kiasi kizuri tu kwenye yale mashindano. Nikaweza kupanga chumba changu mwenyewe, kavuta familia yangu ndani fresh, kavuta mama mtoto, kavuta mwenyewe mtoto, tukawa tunatulia wote. So naweza kusema yale mashindano yalinifungulia sana njia, kwa sababu management yangu pia ambayo ilifuata walikuwa ni Too Much Money, waliniona kupitia yale mashindano. Nilionekana kupitia mashindano ya Too Much Money. Niliposhinda yale mashindano, ziliita simu nyingi sana za wadau kutaka kunisupport katika swala zima la muziki. So na simu ya kwanza ilikuwa ni simu ya boss Fred Vunja Bei ambaye ndo CEO wa Too Much Money Company. Alinipigia simu akaniambia, dogo, tumekuona una kipaji, tunataka tukusaini katika lebo yetu. Nilifurahi sana kwa sababu unajua Too Much Money ni moja kati ya lebo kubwa sana za muziki Tanzania. Kwa hiyo niliona kabisa hapa lengo langu linaweza likafanikiwa la muziki. So Nikahama pia kutoka Gongo la Mboto, wakanihamishia makao makuu yao, makao makuu ya Too Much Money hapo Sinza. So pia mimi nikahamia Sinza, nikawa naendelea kufanya shughuli za muziki kutoka. Lakini pia pale nilipofika Too Much Money, mambo hayakwenda vile pia ambavyo nilikuwa nimetarajia. Najua kampuni kubwa kama ile wanakuwaga na long term plans, yani wanakuwaga na mipango ya muda mrefu kidogo. Though makubaliano yetu yalikuwa ni kwamba mwaka 2020 ndo mimi liwe tobo langu, yani ndo nipenye mwaka 2020, lakini bado pia ikawa tofauti. Nadhani pia corona ilivyoingia ilichangia kwa ukubwa sana mambo yangu kukwama. Sababu nikiwa pale Too Much Money ile nimefika tu na ndo pia likatokea janga la corona mwaka 2020. Tena ilikuwa ni kipindi karibu kabisa ambacho mimi nataka kurelease. Ndio ikatokea janga la corona. Sasa unajua janga la corona lili affect wafanyabiashara wengi sana. Na mmoja wa wafanyabiashara alikuwa pia bosi wangu Fred. So ikawa imeshindikana mimi ku release mwaka 2020. So mwaka 2020 ukapita, japokuwa ukupita hivi hivi kwa sababu pale mwezi wa 12 nilipata nafasi pia ya kufanya kazi kubwa sana. Ule wimbo wa Mpelekee Moto nilishirikishwa na Baddest tukiwa pamoja na Anglunya. Ni kazi pia ambayo ilinipa marriage kubwa sana. Japokuwa haikuwa ya kwangu, lakini ilinipa fan base, ilinitambulisha kwa watu. So nikaa nimeponea hapo kwa mwaka 2020 haukupita hivi hivi, nikaa nimepita na hiyo collaboration. Na uzuri nilifanya vizuri sana kwenye ule wimbo. Nashukuru pia Mungu na pia namshukuru Brother Baddest kwa kuniamini na kunipa nafasi ile. So mwaka 2020 ukapita ukaisha namna hiyo. Nikawa nimetegemea labda mwaka 2021 kinaweza kikafanyika chochote kwangu. Lakini pia haikuwa hivyo. Mwaka 2021 pia ule ndo ukapita plain kabisa. Sikufanya collaboration yoyote wala sikurelease wimbo wowote. Kidogo nayo ikaanza kunichanganya akilini. Nikawa nakaa chini mara nyingi na boss kumuuliza tunafanyaje. Lakini boss alikuwa kidogo na mambo mengi. Project zilikuwa ni nyingi sana. Kipindi hicho Mshua alikuwa na deals nyingi sana. Yaani mambo yalikuwa tu ni mengi kwenye kampuni. So na unafahamu mimi bado ni msanii underground, I mean upcoming I can say. Kwa hiyo uwekezaji wangu mimi, yani mtu kuwekeza kwangu ilikuwa ni lazima aone kwamba sawa anawekeza hapa, lakini kuna namna fulani pia unajua uwekezaji mtu, hakuna mtu anawekeza hivi hivi. Na mimi nilikuwa ni underground, yani msanii mchanga bado. Kwa hiyo investment yangu ilikuwa inahitaji muda, kwamba ni mpaka Mshua alikuwa amalize kwanza project zake, akikaa kiseto ndo deal na mimi. Lakini sasa kumbuka wale ni wafanyabiashara wakubwa, deals wanapokea kila siku, wana sign deals, mikataba kila siku na makampuni tofauti tofauti.
Sisi dingo napiga songo mbingwa, najua niko fresh na mashine kama ndingo. Yo fresh na bado sio ibiringo, niko fresh, hizi ni ngumu na sio boringo.
Ikawa tena ni changamoto kwa mwaka 2021 ule mimi ku release. Ukapita ule mwaka 2021 hivi hivi. 2022 sasa nilikuwa na uhakika kabisa kwamba nitatoka, kwa sababu boss mwenyewe alinipromise, aliniambia kabisa mwaka huu nitafanya mpango uchomoke. Na ukizingatia nilikuwa tayari na stock ya nyimbo nyingi, nilikuwa na nyimbo zaidi ya 70 nimerekodi for all them 2 years, na nyimbo zaidi ya 70 kwenye simu complete. Nilikuwa nimeshoot pia, nilikuwa na nyimbo collaborations kubwa, nifanya kazi nyingi sana. So nilikuwa nategemea tungeweza ku make labda mwaka 2022, lakini pia bahati mbaya ikawa tofauti. Haikuwezekana kuwa hivyo. Basi sasa kwa sababu unajua si binadamu tunakuwa na mipango yetu, alafu pia Mungu ana mipango yake anapanga. Mungu ana mipango yake mingine anapanga. So mpango wa Mungu huwaga ni sahihi zaidi. Nilikaa chini nika scoot, nikaona baada ya kukaa miaka 3 katika lebo bila kurelease wimbo hata mmoja, Nilikuwa naona pia kuna haja ya kutafuta alternative. So ilipofika mwaka huo mwaka 2022 mwezi wa 11, yeah, mwezi wa 11, niliridhia pia kuterminate pia makubaliano yetu na Too Much Money. Kwa hiyo nikaongea na boss, nikamfuata, nikamwomba tu anipe ruhusa ya mimi kufanya kazi nje ya kampuni ya Too Much Money. Na of course tulikuwa tumeishi vizuri kwa miaka yote mitatu. Nilijifunza vingi sana nikiwa Too Much Money. Nimekuwa mkubwa nikiwa Too Much Money. Too Much Money wamenilea. Ni brothers wenye roho ya upendo sana. Ni vile tu kwamba ufanyaji wetu kazi kidogo ndo ambao hakufanikiwa, lakini katika mambo mengine mengi tulifanikiwa mkubwa sana kuishi nje ya mziki, lakini kwenye mziki tu ndo hatukufanikiwa. So niliona kabisa kuna haja ya kutafuta alternative kwa sababu miaka inaenda, watu tunakuwa, wasanii wanakuja wapya kila siku na kila mtu anafanya vizuri. So niliona na mimi ni wakati na mimi sasa nitafute nafasi yangu kwenye game. Kwa hiyo nikamfuata boss ofisini, tukazungumza naye, nikamwomba kwamba kama hatojali ningemwomba aniruhusu niweze kuangalia alternative nafanyaje ili niweze kuchomoka. Na I'm sure akaridhia. Akaniambia yeah, it's okay. Mwambie kwamba nahitaji kukua, naomba uniruhusu nifanye muziki nikiwa mwenyewe. So I'm sure aliniruhusu. Kwa kufika mwezi wa 11 nikawa nimeterminate pia makubaliano na Too Much Money. Na baada ya hapo ndo safari sasa ya muziki inaendelea. Ndo safari ya muziki sasa inaendelea. Kwa sababu baada ya hapo nilitoka kule nikawa nimetengeneza work plan yangu ambayo nilikuwa naona itanifaa, na nadhani ndo nitaanza kuiapply tarehe 1 Disemba. So story yangu mimi ya maisha yangu na maisha ya muziki kiufupi, yeah, iko hivyo.